Una watoto wangapi Tabu?
Na mmoja wa kike.
Mmoja, mmoja wa kike.
Mm.
Ulizaa na mume wako, uliolewa mara ngapi?
Mimi nimeolewa mara moja tu.
Mara moja tu. Mmeachana na mume wako?
Nimeachana naye.
Ah, ndo wakati ule ukawa na kiposongo.
Nimeachana naye.
Kiposongo amekuvalisha pete.
Mm.
Pete bado ina uhai?
Pete nishauza.
Pete umeuza.
Yani shughuli ishaisha tayari.
Shughuli ishaisha.
Ni vitu vya kawaida na ni vitu vya kibinadamu.
Mm. Mmeachana na nani?
Yeah.
Sababu kubwa ni nini?
Maisha tu, maisha. Unajua hata wapenzi wanapokuwa ndani lazima kuna migogoro nini.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu ana roho ndogo, mwingine anakuwa hawezi.
Mm. Mm. Kitu gani ambacho Tabu mtu akikufanyia hasa boyfriend wako au mchumba wako huwezi kuvumilia?
Kama mtu ana
Unasema hiki mimi kwa siwezi kuvumilia upuuzi huu au kitu hiki.
Ni unajua kuna kitu hapa tukisema, unajua wivu ukizidi sana kazi zinapungua.
Mm.
Leo mimi sanaa yangu nimeitafuta miaka, nimekuja kuipata sanaa na sasa hivi labda na miaka 48 sasa hivi nimeipata sanaa yangu.
Mm. Mm. 48 wapi Tabu?
Sasa mimi mkubwa nimekupita.
Toka hapo hapa Karare huko eh.
Shauri yako. Kwa hiyo nimepata sanaa yangu na miaka 40 huko mbele.
Mm. Mm.
Nakuja kupambana.
Mm.
Unakuja labda una kiposongo wako, anakuwa na wivu uliopindukia ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unashindwa kuonyesha hata Watanzania hichi nilichokuwa nacho ni nini.
Ndio.
Nadhani hata mwenyewe unaona.
Eh.
Mimi nilikuwa nakwambia naimba, je, niliimba nilipokuwa na kiposongo?
Ah, ah, ah.
Sikuimba. Kwa hiyo ile bendi alikuwa yetu ya kwake, na mimi nilikuwa namsupport kwa sababu ni mtu ambaye anapenda na ni kipaji chake, sio vizuri.
Mm. Mlikuwa mna bendi yenu ile vipi? Ya kwake ya kwenu? Mm. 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 Mm.
Lakini wakati huo na hata yeye alikuwa anajua kwamba mimi nafanya hizi kazi, anajua.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata ukiwa tunaongea hivi na hivi unamuona kama huyo mtu kwamba hataki mpenzi wake afanye hiki kitu.
Afanye ka eh.
Kwa lakini mwenyewe ndani ya moyo anasema kwa nini asinipe nafasi? Yaani unajua ile kuna mtu hata unaenda sehemu kuna mtu anakuambia huyu hawezi kushoot sini moja, kumbe mimi akinipa mtu sini moja tu ndio itanifanya Watanzania wanijue.
Mm. Mm.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unabaki unaumia, unasema hebu niache kwa sababu ameshasema.
Mm. Ndio.
Lakini ni kitu ambacho nachukia sana kama nikiwa na mtu akawa na wivu ambao sio wa maendeleo kabisa katika maisha yangu.
Mm. Hilo hauwezi ukalivumilia katika maisha yako. Hiyo inaweza kawa ndio sababu ya kusema kwamba mimi basi kwenye mapenzi.
Hapana. Hapana, mimi tumegombana tu vitu vingine na tukakaa chini tukachana tu vizuri.
Mm.
Unajua nikwambie kitu, mapenzi na kuachana na mtu sio uadui.
Mm. Mm. Kwa hiyo ndo bendi mlikuwa mnafanya vitu pamoja, nakumbuka mlikuwa mnafanya na biashara zenu.
Umeelewa Dasakina? Sasa Dasakina, ukiwa na mpenzi wako au mume wako mtakosa kufanya vitu pamoja?
Ah, sasa nasema sasa hivi mnafanya mmegawana au vipi?
Eh?
Maana mlikuwa mna biashara ya pochi, mlikuwa mna nini?
Hapana. Hapana, mimi nimeacha biashara, nimeacha bendi yake, nimeacha kila kitu, nimebaki mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimesimama mimi mwenyewe na nafanya kazi zangu mimi mwenyewe.